Anyway, unaweza ukatufafanulia kidogo TAEFI wanajishughulisha na kitu gani na wewe ni nani pale?
Mimi naitwa Omari Vadenga kutokea Tanzania Epilepsy Fighter. Ni taasisi isiyo kwa serikali inayohusika na kutoa elimu na msaada kwa watu wenye kifafa.
Yeah.
Yeah. Kwa kawaida tumekuwa tunatoa elimu kuhusiana na kifafa, kuelimisha jamii. Unajua kifafa kwenye jamii yetu ni ugonjwa ambao usiopenda sana kuzungumziwa. Na hata ukizungumziwa inakuwa unazungumziwa katika miemko hasi na kuhusishwa sana na imani za kishirikina.
Yes.
Okay.
Si swala ambalo tunapenda sana kuzungumza hata miongoni wetu sisi wapambanaji wa kifafa.
Yeah.
Ni kitu ambacho tunawekaga siri kati ya familia, tunapenda watu wasijue kwamba mimi nina changamoto fulani. Kwa hiyo utakuta kama kifafa kinasababisha changamoto nyingi zaidi ya kifafa chenyewe kwa wapambanaji.
Yes.
Wapambanaji wengi wanakuwa wanapitia changamoto ambazo kama kurudi nyuma kiuchumi, si watu ambao wanaweza kujitegemea mara zote.
Yeah.
Mara nyingi ni watu ambao wanatengenezwa katika mazingira ya hofu, mazingira ya kuweza kubanwa, sio ya kuweza kuchangamana na jamii, kuweza kujitegemea. Utakuta kama mtoto mwenye kifafa anabanwa sana, asichangamane na watoto wengine, labda kwa sababu ukianguka huko itakuwaje, ukienda kule ukiumiaje.
Yes.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo inawakumba wapambanaji wengi wa kifafa.
Yeah.
Utakuta labda stress sometimes, watu wanatumia madawa, imradi ulevi, na bado unajikuta inamzidishia mtu changamoto zaidi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sisi tunatoa awareness kuhusiana.
Okay. Mnatoa awareness kuhusiana na epilepsy kwa wanaoumwa ambao wanapitia changamoto na nini.
Yeah. Yeah. Changamoto, yeah, kabisa.
Okay, so just to be out, kukuwa clear tu, epilepsy ni yani kwa mfano unaposema, kwa mfano mtu mwenye saratani, wanasema kuna saratani hii, kuna saratani hii, kuna saratani hii, na epilepsy zipo tofauti tofauti.
Yeah. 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 Yeah, actually kuna tofauti tofauti.
Yeah.
Si mwenye kifafa hichi anaweza akawa na kifafa kile. Kila mtu anakuwa kutokana na sababu yake.
Okay.
Okay.
Kuna mwingine labda tunasema alipata ajali wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa. So ile inawezekana kama ajali inahusisha kichwa. Kuna mwingine alipata brain tumor, kuna mwingine alipata kovu.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ana sababu yake, labda yule alipata homa kali, magonjwa ya utu uzima, sometimes kama stroke inawezekana ikasababisha kifafa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah, ziko mbalimbali.
Kwa aina ziko mbalimbali ambazo okay. Du. I see.
Na kila mtu atatibiwa kutokana na sababu yake.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Na je, labda kutokana na tafiti ambazo mmekuwa mnazifanya za ugonjwa huo wa kifafa, mmefanikiwa kugundua labda kuna dawa ya moja kwa moja ambayo mtu anaweza akatumia na kifafa kikaisha au kifafa kikatoweka kabisa kwa mtu ambaye ni mgonjwa na anasumbuliwa na kifafa?
Yeah. Yeah, kama tulivyosema mwanzo ni kwamba kifafa kila mtu ana sababu yake.
Okay.
Kwa hiyo utatibiwa kutokana na sababu yako.
Okay.
Kama sababu yako inaweza ikananiu, pia unawezekana wa kupona.
Okay. Kwa hiyo kuna uwezekano wa
Yeah, wa kupona.
Wa kupona.
kupona.
Yeah, lakini kwa dawa nyingi wanazotumia wapambanaji wa kifafa ni zile ambazo zinamzuia labda asipate degedege.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Okay. Lakini okay, so mnakuwa mtu mnampima, do you diagnose the person and how do you identify dalili kwamba mtu huyu ana dalili za kifafa?
Yeah.
Ya kifafa.
Kwa kawaida kifafa ni degedege linalojirudia mara kwa mara.
Okay.
Okay.
Mtu anaweza akawa na degedege mara moja mara mbili, lakini asiwe na kifafa. Lakini lile litakalokaa muda mrefu zaidi ndio tunaweza tukadefine as kifafa.
Kifafa.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa degedege lina tabia ya kujirudia mara kwa mara baada ya muda fulani, then ndo tuna
Mara kwa mara. Mnajua kabisa huyu.
huyu kifafa. Kwa hiyo itakubidi uende katika kituo cha huduma ya afya, unapimwa na ijulikane sababu yako ni nini.
Kwenye nyie organization yenu hamna wataalamu wa kufanya upimaji?
Sisi hatuna wataalamu wa kufanya.
Hamna, okay. Lakini mna recommend wapi anaweza akapata huduma hiyo, akapimwa na akapata hiyo diagnosis ile ya okay, that's good to know.
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu unajua kama nilivyosema wakati tuko out of air, nilimwambia Wiseman, nadhani na wewe ulikuwepo, nikasema kwamba watu wengi tukiona mtu mwenye kifafa
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
na tunaweza tusijue ni kifafa. Yaani tukiona mtu anaanguka tunasema hey, Watu wanakimbia,
Watu wanakimbia,
Yeah, kabisa.
Watu wanakimbia especially mashuleni, sababu hii mara nyingi unajua hivi ukubwani it's rarely to meet people kwa sababu unakuta ndo kama hivyo wamepata elimu, wanachukua precautions,
itakuwa kitu fulani cha kishirikina. Yeah.
Yeah,
lakini ukiwa sekondari boarding especially sisi watu ambao tumesoma boarding,
yeah,
Yeah.
unakuta mtu anapata ile episode watu wanakimbia wa assembly, watu wanatoweka wote.
yeah, kabisa.
Baadaye unajiuliza kwani kuna nini?
Yeah.
Unaambiwa kuna mtu alianguka.
Alianguka.
Yeah, ndo maana nikasema mara nyingi nazungumziwa katika miemko hasi sana,
Yeah.
Miamko hasi, yeah.
yaani tofauti na uhalisia ulivyo, kwamba kifafa kinaambukiza labda.
Okay. Oh yeah, kuna hiyo pia kwamba inaambukizika.
Yeah. Ehe, ya kwamba mtu pale atakapopata ile degedege akidondoka, labda kama ehe, usimshike lile povu lake, ikitokea akatoa haja, ukigusa na wewe unampata.
Usimshike.
Lakini kiukweli hakina uhalisia kabisa.
Yeah.
Unaweza ukamsaidia na bila shaka ukawa safe, maana hata mimi familia yangu ingekuwa inapata wote, lakini
Okay.
Okay, all right.
So kwanza kabisa nyinyi ni organization ambayo sio ya kiserikali.
yeah,
Kwa hiyo ni non-government organization.
yeah, ndio government organization, yeah.
Mnapata wapi fund kwa ajili ya ku fight against hiyo program ya kuwasaidia watu ambao wana kifafa, lakini pia ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika process ya kufight na hiyo na kifafa?
Yeah. Yeah, kwa kawaida unajua ukishapitia changamoto Yeah, mimi binafsi niko na hiyo kifafa.
Okay. Okay.
Yeah, nilipata nikiwa na miaka kama 13 hivi.
Okay.
Kwa hiyo wakati nakaribia kumaliza darasa la saba, nilikuwa mtoto kidogo, sio mtu ambaye likitokea tatizo naweza kulichanganua. Mara nyingi naweza kutafuta njia gani naweza kuskip ili tatizo, lakini sio kuliface.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kama kwa wakati nasoma, kuna siku moja nilidondoka nikiwa shuleni.
Okay.
Wakati nimeanza sekondari halikujulikana kama nina tatizo.
Okay.
Wenzangu tukawa tunaishi maisha yale pamoja sana, kila hivi, kila mtu unacheka naye vile.
Yeah.
Lakini baada ya siku hiyo kudondoka, kama ukaribu ukaanza kupungua, watu wengi wakawa wanaona kama mbona kama yeah,
Yeah.
Huyu jamaa anaweza kaa na tatizo au ana shida huyu.
yeah. Kwa hiyo ule ukaribu ukawa unapungua kadri ninavyozidi kupata degedege, sometimes nikidondoka watu anaambukiza, msimguse, kwa hiyo naumia kwenye madawati hivyo.
Yeah.
Bullying, kama kuna siku nilidondoka nikaungua sana usoni.
Yeah.
Kwa baada ya kuungua nikakaa sana nyumbani. Siku hiyo nimerudi niende darasa shuleni, nikafika tukakaa sehemu tukaingia darasani. Ile mimi naingia, kuna mtu akasema attention please. Darasa zima likatulia. Alafu akasema huyu jamaa unajua ni mbaya sana eh?
Oh my goodness.
Tukiandaa picha hapa shuleni itabidi uwe ukubwa na maadui.
That was bad.
Yeah.
Ya sana sana. Basi darasa zima lilicheka. Mimi nikawa naitwa kubwa la maadui tangu hapo. Kwa hiyo issue sio kuwa kubwa la maadui, but kwa nini nimekuwa kubwa la maadui? Ina maana changamoto yangu ndio mimi inanifanya watu wanione.
Yeah, waone kwamba this person ni wa namna hii.
Yeah, sometimes kuna siku palikuwa pana kisima actually pale shuleni kwetu, tunaendaga kuchota maji labda kumwagilia mwagilia hivi. Sasa siku hiyo tumeenda pale, ah, we nini, tuondoke hapa usije ukatufia, ukidondoka humu hakuna mtu wa kukutoa.
Yeah.
Nikidondoka, kwa hiyo ina maana kila saa kila
Yani yeah,
Kila saa itakuwa yeah.
kanuni
imeshakuwa kama yani kuna stigmatization imeshatengenezwa hapo.
yeah. Kwa hiyo kama kuna maneno aliongea makali aliniumiza.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaenda namna ile, sometimes watu kuna vitu ukifanya ukaribu ukawa unakosekana. Na nyumbani kweli walikuwa wanajitahidi sana nisome. Tunazunguka pia kwa waganga kienyeji, hatukuwa na elimu hii ya kifafa. Tulizunguka karibuni Tanzania nzima, lakini hatukupata msaada wa kueleweka.
Huwa ni kawaida watu ikitokea changamoto kama hiyo, kwa sababu hawana elimu ya wanatafuta suluhisho kokote,
Unatafuta suluhisho kokote.
Kabisa kabisa.
ya wanaenda kwa waganga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sasa nakumbuka siku hiyo nilidondoka kwenye daladala wakati naenda shuleni. Baada ya kudondoka, uzuri nilikuwa na mdogo wangu. Tunaelekea, mara nyingi tunaachana kituoni, anaelekea shuleni kwake na mimi naelekea shuleni kwangu. Baada ya kudondoka, wakanipatia msaada wa kwanza, daladala karibuni lote, wote walikimbia. Akabaki konda na dereva. Walishindwa kukimbia kwa sababu daladala ni la kwao, wasingeweza
Yes.
Okay, ndio.
kutuachia.
Kwa hiyo pale wale wakakaa na mdogo wangu mpaka nilipata fahamu, wakanirudisha nyumbani.
Mm.
Nilipofika nyumbani nikajiandaa tena niende shuleni. Niko shuleni nikajiandaa, wakati nimefika shuleni nikakuta wenzangu wako asembo.
Mm.
Mimi nikasimama asembo. Nimesimama hivi nikasikia kishindo kweli nyuma yangu kikubwa.
Mm.
Mwalimu alikuja akanipiga teke. Kwa nini nilivaa t-shirt siku ya shati?
Mm.
Actually wakati nilivyorudi nyumbani nilibadilisha kwa sababu shati nishadondoka limechafuka, nikavaa t-shirt ambayo nilivaa jana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Haikuwa safi sana, lakini walau inatazamika.
Mm. Yes.
Mwalimu alinipiga teke. Kwa nini mchafu?
Mm.
Kwa nini sipo proper kama wanafunzi
Mm.
Kama wanafunzi wengine.
wengine?
Yes.
Kwa hiyo alinihukumu sana.
Mm.
Akanipiga, akanipiga, akanipiga.
Mm.
Sometimes watu ambao tunategemea wao watufue faraja kwetu, lakini wao ndo wanatuumiza. How was it?
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kweli niliumia, nikawa sipendi tena shule.
Mm. Mm.
Nyumbani ukiwaambia wanakwambia nenda kasome, elimu ndio ufunguo wa maisha.
Mm. Yeah.
Lakini mi mazingira sio rafiki kwangu wa kuweza kunifanya mimi niweze kusoma.
Sio rafiki. Mm. Yeah, so basically generally wa ambao watu wengi ambao wana kifafa, they experience a lot of challenges, changamoto nyingi sana, hususani especially kama ulivyotuelezea hapo kwa ufupi kuhusiana na experience yako, mtu automatically anajua kabisa mtu mwenye kifafa kwanza ata experience emotional distress, kwa sababu automatically psychologically anaaffectika, emotionally anakuwa affected because of the treatment around.
Yeah, sana sana sana. Yeah. Yeah. Yeah, sana sana. Yeah.
Anaona kama nobody around anaelewa anachokipitia,
Yeah, kabisa.
Kabisa.
nobody around anamsupport. So it's good to know, and it's good to know from a real experience kwamba this is what happens to them.
Yes. Yeah.
Kwa sababu mwingine angetoa mfano kutokana na watu ambao wamekutana nao, lakini kwa sababu ume experience and you know this happens, and kwa kweli nikupe tu pongezi, you're strong.
Yeah.
I've seen people who would just resign out of school. Watakwambia kabisa, mimi I don't want to go to this school anymore.
Yeah, siwezi tena shule.
I want to be homeschooled.
Yeah.
Mwingine ndo kama hivyo anaona sina uwezo wa kuwa homeschooled, na shule nikienda inakuwa shida, bora tu nikae nyumbani nitajifunza hizi stadi za kazi hapa na pale.
Yeah.
So hongera sana.